Unaambiwa kwamba Diamond Platnumz amkaanga Dr. Kigwangalla. Imekaa vipi na Diamond Platnumz amemkaanga vipi Dr. Kigwangalla? Of course kama ambavyo tunajua kuna story ambayo inaendelea kuhusiana na Dr. Hamisi Kigwangalla wakati ambapo sakata hilo la waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla la matumizi mabaya ya madaraka likiendelea kushika kasi, msanii Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz amemkaanga waziri huyo kupitia kwa meneja wake Hamisi Taletale almaarufu kama Babu Tale. Taletale aliweza kuzungumza na sisi na kutuanikia kiundani zaidi sakata la wasanii kulipwa mamilioni kwa kile kinachodaiwa kuwa ni ushirika wao kwenye kutangaza utalii. Baada ya taarifa za wasanii hao kuandikwa wiki iliyopita kwamba baadhi yao wakiwemo basi Babu Tale walijitokeza kwenye mitandao ya kijamii kujaribu kujinasua na sakata la matumizi ya fedha za umma. Hiyo posti ya Instagram ni yangu. Nimeumia sana baada ya kusoma gazeti lako. Sisi hatukulipwa, sisi tulijitolea kwa ajili ya serikali. Ni kweli sisi tulilala Mount Meru Hotel Arusha, lakini tulifanya hivyo kwa fedha zetu. Msanii ambaye hapa nchini anaonekana hafanyi kazi bila kulipwa ni msanii wangu Diamond Platnumz. Kilichotupeleka huko kwenye shughuli ya kupanda mlima Kilimanjaro na waziri ni kuionyesha serikali kuwa inaweza kututumia sisi kutangaza utalii wetu, maana sisi ni brandi. Sisi tulifanya hiyo kama demo tu ili tulipwe baadaye. Waziri Kigwangalla hajatulipa hata kipande cha fedha tena, hadi tumetumia gharama zetu kukodi gari lenye hadhi, hatujarudishiwa fedha zetu kiasi cha shilingi milioni 1.6 hadi leo. Sisi tulikuwa watu wanne, yaani mimi, Babu Tale, Diamond, mpiga picha pamoja na mlinzi binafsi wa Diamond. Msanii kulipwa 150,000 hadi 300,000 ndiyo kulipwa huko. Sisi hatuchukui hizo shilingi milioni 5 wala shilingi milioni 50. Sisi dau letu linajulikana. Kama wanaweza kuweka tangazo la utalii pale kwenye uwanja wa Wembley nchini Uingereza, kwa nini sisi washindwe kutulipa? Hapo alikuwa akihoji mtu mzima Babu Tale na kuongeza kuwa ninachoweza kukuambia ni kwamba sisi Wasafi tuliomba sponsorship, udhamini wa tamasha letu la Wasafi Festival, ndio maana uliona tulikuwa tunatembelea maeneo kama hifadhi ya taifa ya Ruaha, Ngorongoro, Mikumi. Hii haina uhusiano wowote na swala la kwenda kwenye hiyo programu ya Waziri Kigwangalla. Anasema amepata wakati mgumu kwa Dr. Kigwangalla hasa baada ya waziri huyo kulalamika kwa mmoja wa wasanii ambao yeye Babu Tale anasema ni swahiba wa karibu wa waziri kuhusu kutofurahishwa na kitendo cha kuingia mitandaoni kujibu mapigo kwenye habari iliyoandikwa na gazeti la Jamhuri. Nilipata taarifa za kukera kwa Waziri Kigwangalla kutoka kwa jina ambalo aliweza kulifahamu na kulihifadhi ambalo hajataka kulitaja, akiniambia waziri amelalamika kwake. Hata hivyo, niliwaandikia ujumbe mfupi Waziri Kigwangalla ambao hadi hivi sasa, yani Januari 11, hajanijibu. Sijui alikasirika au ni nini. Hapo alikuwa akisema Tale. Na yeye msanii mwingine Steven Nyerere amezungumzia hilo na ameweza kuzungumza na sisi na kusema haoni sababu ya wasanii kuingizwa kwenye ugomvi binafsi. Mimi nimeshangaa, kazi ya kutangaza utalii ni kazi ya kizalendo sana na tunamsaidia Rais Dr. John Magufuli. Sasa nyinyi mlitaka waje wasanii kutoka nje ndio watangaze vivutio vyetu. Tulikaa kikao cha watu 7 kabla ya kuanza shughuli hiyo. Kikao hicho kiliwahusisha mimi, Steve Nyerere, Diamond Platnumz, Babu Tale na wengine wanne. Kwenye kikao hicho ninakumbuka tulihoji tutatangaza utalii bila bajeti, kula, kunywa na kulala na si kuwalipa wasanii. Utalii wetu ulikuwa unatangazwa na kina Van Damme na Chuck Norris. Unataka hao waendelee kutangaza? Umeona Rwanda leo wanapiga hatua kuliko sisi, wakati sisi tunaweza kuisaidia nchi yetu kutangaza utalii. Hayo alikuwa akisema Steven Nyerere. Akijibu swali kuhusu matokeo ya wasanii kushirikishwa kutangaza utalii wa ndani, Steve Nyerere alisema wamefanikiwa. Namnukuu, kuhusu matokeo ya kazi ile ndugu yangu, mimi nimefanikiwa kwa 150% maana wananchi wote wanajua kwamba nilishindwa kupanda mlima Kilimanjaro, hivyo watu wengi wanatamani kwenda kuona mlima ulioshinda kukwea. Alikuwa akisema hayo. Lakini pia Millard Ayo anasubiriwa kwa saa 8. Mwandishi na mmiliki wa Ayo TV Millard Ayo pamoja na msanii Mrisho Mpoto ni miongoni mwa wanufaika wa fedha zinazopatikana na maelekezo ya Dr. Kigwangalla kutoka katika taasisi kuu nne zilizo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Ayo ndiye aliyetumia ndege ya Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA kutoka Arusha na ikamsubiri katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1 kwa saa 8. Gharama za kukodi ndege ya abiria 12 kama zilivyo ndege za Wizara ya Maliasili na Utalii ni dola 4500 za Marekani kwa safari ya Dar es Salaam to Arusha. Kwa kiwango cha ubadilishaji fedha cha sasa, kiwango hicho ni wastani wa shilingi milioni 10.2. Hii ina maana kwa safari ya Dar es Salaam to Arusha, Dar es Salaam to Arusha, Arusha to Dar es Salaam, kiasi cha fedha kilichotumika ni wastani wa shilingi milioni 20.4. Kama Kigwangalla angeamua utumike usafiri wa ndege za biashara, gharama kwa safari hiyo kwa maana ya tiketi ya kwenda na kurudi ingekuwa wastani wa shilingi 600,000 wakati huu wa msimu wa utalii. Jamhuri ili basi pia tuliweza kumtafuta Ayo, lakini hakupatikana ofisini kwake wala kwenye njia nyingine zozote za mawasiliano kwa siku 5. Ni rahisi sana kuomba miadi ya kumuona bilionea Bakhresa kuliko kukutana na Millard Ayo. Kaka, na kuambia hautomwona Millard hata tukibeti kucheza kamari, kimesema chanzo chetu hicho cha habari kwamba kisema ni ishu kubwa sana kuweza kupata kuonana na Millard Ayo, yani ni tofauti sana, yani bora hata kuonana na Bakhresa kuliko Millard Ayo inakuwa ni ngumu sana. Lakini pia tulizungumza na msanii Mrisho Mpoto ambaye almaarufu Mjomba, ambaye ndiye msanii aliyetumiwa ndege Kigoma ambako alikwenda kufanya shughuli zake na kupelekwa Arusha. Kama ilivyo kwa Ayo, wastani wa gharama za ndege zilizotumika kukodi ndege kutoka Arusha to Kigoma, Arusha to Kigoma, Kigoma to Arusha ni shilingi milioni 10.2 kwa safari moja. Mpoto alipatikana, lakini baada ya kuelezea lengo la kumtafuta hasa kutumiwa ndege Kigoma, aliomba apigwe simu baadaye. Nina kazi kidogo zimenitinga, ila kama ni jambo mahususi tunaweza kuongea, nitakupigia tuongee vizuri sana kuhusu mimi kufuata na ndege Kigoma pamoja na kampuni ambayo ninayofanya nayo kazi. Mimi nilifanya kipindi cha televisheni kinaitwa Kaa Hapa, anasema Mpoto. Chanzo cha ugomvi kati ya waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla na katibu mkuu wa wizara hiyo Profesa Adolf Mkenda kimebainika ni hatua ya katibu huyo kupiga uchotaji fedha unaofanywa na Dr. Kigwangalla kupinga uchotaji fedha unaofanywa na Dr. Hamisi Kigwangalla kupitia kivuli cha kutangaza utalii. Disemba 31 mwaka jana, Rais John Pombe Magufuli akiwa mapumzikoni katika hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo mkoani Geita aliwapa siku 5 viongozi hao kupatana, vinginevyo angetengua uteuzi wao. Pamoja na uchotaji fedha taslim, waziri huyo analalamikiwa pia kwa matumizi yasiyo sahihi ya mali zilizo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii zikiwemo ndege. Katika matukio mawili ya karibuni aliagiza ndege ya TANAPA imfuate msanii Kigoma ili ashiriki tamasha jijini Arusha. Katika tukio la pili, Dr. Kigwangalla aliamuru ndege ya TANAPA imfuate mwanahabari jijini Dar es Salaam kumpeleka Arusha, Rubondo, Katavi na baadaye akarejeshwa Arusha. Wageni wake wakiwemo wasanii Wakiwa katika majiji kama Arusha, kulazwa katika hoteli za kifahari na kuanza hadhi ya nyota nne, kuanzia hadhi ya nyota nne. Chanzo cha habari kinasema Profesa Mkenda amekuwa haridhishwi na matumizi ya fedha hizo na amekuwa akitaka taratibu zifuate ili kunusuru fedha za umma, lakini na yeye mwenyewe kama mtendaji mkuu wa ofisa masuuli wa wizara abaki salama. Dr. Kigwangalla kama alivyowahi kufanya aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii wa mwisho katika awamu ya nne Lazaro Nyalandu amekuwa akiagiza apewe fedha nyingi ili kuwalipa wasanii kwa kigezo cha kuwatumia kuhamasisha utalii ndani na nje ya nchi. Kwa kigezo hicho amekuwa akitumia makundi ya wasanii kuzunguka huku na kule nchini kufanya shughuli hiyo. Wasanii hao huzuru hifadhi za taifa, pia hushiriki matamasha mbalimbali. Hivi karibuni basi alipeleka kundi la wasanii kukwea mlima Kilimanjaro, lakini ni mmoja tu alifanikiwa kufika kileleni. Wengine licha ya kushindwa waliendelea kulipwa fedha kwa muda wote waliopangwa. Imeelezwa kwamba Waziri Kigwangalla amekuwa akiagiza apewe fedha kutoka katika taasisi kuu zilizo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Taasisi hizo ni TANAPA, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro NCAA na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Kuna makundi ya wasanii wanapelekwa kwenye maeneo mbalimbali ya hifadhi, gharama zake ni kubwa. Waziri anaagiza gharama zibebwe na wizara, sawa, lakini kuna kuwe na utaratibu, yeye hataki. Unakuta anaagiza zitolewe shilingi milioni 170, zitolewe shilingi milioni 80, mara zitolewe shilingi milioni 100 na kadhalika. Hizi fedha ni nyingi, na kwa maana hiyo lazima kuwe na utaratibu wa kifedha wa kuziomba na kuzitoa. Mbaya zaidi, fedha hizo hutakiwi zilipwe na wakuu wa taasisi kwa maelezo ya waziri. Huo sio utaratibu. Kule kwenye taasisi wakisema hawana mamlaka ya kufanya malipo bila maelekezo ya katibu mkuu. Mgogoro huanza hapo. Katibu mkuu anapoambiwa anang'aka na kutaka fedha zitolewe bila kufuata mfumo wa malipo kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Waziri akishajua katibu mkuu amekwamisha malipo kwa sababu hizo, basi ugomvi unalipuka, kilisema chanzo chetu cha habari. Lakini pia tulielezwa kuwa baada ya Waziri Kigwangalla kuona anakwamishwa na katibu mkuu, alianza kutumia utaratibu wa kumwagiza msaidizi wake kuwasiliana moja kwa moja na mkuu wa taasisi hizo ili wafanye malipo. Hilo nalo lilionekana kuwa ni ukiukwaji wa taratibu kwa sababu msaidizi wa katibu hana mamlaka ya kuwasilisha maelekezo ya kufanya malipo. Utoaji fedha za umma una taratibu zake, kinasema chanzo chetu cha habari. Fedha zinazochotwa kutoka kwenye taasisi hizo zinatumika kugharamia usafiri, malazi na posho za wasanii. Hata hivyo, baadhi ya waliozungumza na sisi wanasema kinachofanywa na Wizara ya Maliasili na Utalii katika kuwatumia wasanii kinavuka mipaka ya utangazaji utalii. Badala yake kuna wakati wa kisiasa kwa ajili ya siku zijazo. Nachoweza kukuhakikishia ni kuwa kuna mpango wa watu kuwania nafasi kubwa zaidi mwaka 2025. Kwa hiyo kinachofanyika sasa ni kuwavuta wasanii ili wawe karibu nao kwa ajili ya mwaka 2025. Hili halina ubishi kwa sababu tumo humu tunajua mengi. Kinachofanywa sasa ni kujenga mtandao wa kuungwa mkono, na ndiyo maana unaona wanatumika hapa ni wasanii na watu wa online, kinasema chanzo chetu, na kuongeza kwamba angalia, hata wajumbe wa bodi baadhi yao wanateuliwa kwa sababu ni marafiki wa wakubwa wizarani. Mwanzoni mwa Disemba mwaka jana, wasanii saba walifanya ziara katika baadhi ya hifadhi kwa kile kinachoelezwa kuwa ni sehemu ya kujionea vivutio ili kuvitangaza, hivyo kuhamasisha wageni na wenyeji kutalii. Ziara hiyo Ilianzia katika hifadhi ya taifa ya Burigi Chato na kuendelea hadi hifadhi ya taifa ya Ibanda Kyerwa na Rumanyika Karagwe. Kiongozi mkuu wa msafara alikuwa ni Dr. Hamisi Kigwangalla mwenyewe. Wasanii wa muziki na maigizo Bongo Movie walioshiriki ni Steven Nyerere, Dude, Rich Shilole, Bitoke Sheta na mwakilishi kutoka muziki ATA Zanzibar, kutoka muziki AT kutokea kule Zanzibari. Baadaye walizuru hifadhi ya taifa ya Rubondo. Rais Magufuli akizungumza na wahifadhi wa Rubondo alisema, "Ninafahamu watendaji wenu wa juu, katibu mkuu na waziri, kila siku wanagombana. Ninawatazama taratibu na nilishampa kazi katibu mkuu kiongozi awaite na awaeleze, lakini wasipobadilika nitawaondoa. Siwezi kuwa na watendaji ambao nimewateua mwenyewe alafu wanagombana na kuna mambo mengi hayaendi. Katibu mkuu hamheshimu waziri na waziri hataki kwenda na katibu mkuu. Siwezi kuvumilia hilo. Leo nawaambia wajirekebishe na ikiwezekana wajirekebishe ndani ya siku 5, wawe wanasalimiana na wanazungumza. Mimi ninafahamu, nina vyombo, ninajua nani hafai zaidi." Baada ya kauli ya Rais Magufuli, Waziri Kigwangalla kupitia akaunti yake ya Twitter aliandika, "Kazi ya urais ni ngumu sana. Tulioteuliwa na Mheshimiwa Rais kumsaidia utendaji au usimamizi wa maeneo mbalimbali, hatupaswi kumwongezea rais frustration nyingine zaidi. Sisi kwenye wizara yetu, baada ya kikao cha Chief Secretariat, katibu mkuu kiongozi, tulimaliza tofauti zilizokuwepo na sasa hali ni shwari." Lakini pia tulimtafuta Dr. Kigwangalla kwa njia zote za mawasiliano ili kupata maoni yake, lakini hakupokea simu wala kujibu maswali aliyoandikiwa. Katibu Mkuu Profesa Mkenda hakuwa tayari kuzungumza. Wizara yenye vishawishi. Wizara ya Maliasili na Utalii inatajwa kuwa miongoni mwa wizara zenye vishawishi na fitna nyingi. Mara kadhaa viongozi wenye roho nyepesi za kujipatia ukwasi wamekuwa hawadumu, lakini pia wale wanaokuwa na mioyo migumu ya kukataa kushiriki magenge ya ufisadi wamekuwa wakiandamwa kwa kuundiwa fitina ambazo hatimaye huwaondoa madarakani. Kuanzia mwaka 2006 Wizara ya Maliasili na Utalii imeongozwa na waziri na mawaziri saba vipindi vinane. Alianza Anthony Diallo, akafuata Profesa Jumanne Maghembe, Shamsa Mwangunga, Ezekiel Maige, Balozi Hamisi Kagasheki, Lazaro Nyalandu, Jumanne Maghembe mara ya pili tena na sasa ni Dr. Hamisi Kigwangalla. Kwa kipindi hicho makatibu wakuu waliopitia wizara hii ni Saleh Pamba, Blandina Nyoni, Dr. Ladislaus Kombo, Dr. Adelinus Meru, Maimuna Tarishi, Meja Jenerali Gaudence Milanzi na sasa ni Profesa Mkenda. Idara ya wanyamapori inayotajwa kuwa yenye vishawishi vya kila aina haikuwa nyuma kwenye pangua pangua za wakurugenzi wake. Kuanzia mwaka 2006 idara hiyo imeongozwa na Emmanuel Severe, Erasmus Tarimo, Obeidi Mbangwa, Profesa Alexander Songorwa mara mbili, Paul Sarakikya Kaimu, Hermani Kererio na sasa ni Dr. Maurus Msuha. Kigwangalla kama Nyalandu. Nyalandu anayetajwa kuwa miongoni mwa mawaziri walioifaidi vilivyo Wizara ya Maliasili na Utalii alifikia hatua ya kuwa na vyumba maalum katika hoteli za kitalii katika majiji ya Dar es Salaam na Arusha walivyolipiwa na taasisi ya NCAA na TANAPA. Malipo hayo hayakuzingatia kama amelala au la. Ofisini kwake kwenye jengo la Mpingo alionekana kwa nadra, na hata alipotaka kuzungumza na waandishi wa habari alitumia hoteli za kitalii ambazo malipo yake kuanzia shilingi milioni 3 kwa saa kadhaa.
Akifanya hivyo ilihali wizarani kwake kukiwa na ukumbi wa kisiasa wenye viyoyozi na huduma zote za kuiendeshea mikutano. Mara kadhaa alitumia ndege za taasisi zilizo chini ya wizara yake kwa ajili ya shughuli binafsi zinazokuwa na uhusiano na kazi zake za ofisi. Kama Kigwangalla, Nyalandu pia alitumia wasanii kwenye shughuli mbalimbali, lakini nyuma ya mpango huo ikabainika kuwa kulikuwa na mikakati ya kuvuna fedha. Wakati fulani alilazimisha malipo shilingi milioni 500 kutoka TANAPA kwa ajili ya kudhamini shindano la urembo. Miaka ya mwishoni ya uongozi wake alisafiri na wasanii wa filamu za Tanzania Aunty Ezekiel Gerson nchini Marekani na kukaa huko kwa siku 14 kwa gharama za Wizara ya Maliasili na Utalii. Walikwenda huko kwa kile kilichoelezwa kuwa ni mapumziko na wakati huo huo kumtumia kutangaza vivutio vya utalii ili kuvutia watalii wengi kuja hapa Tanzania. Of course nimekuletea habari hiyo hapo ambayo ina urefu na nimeidadavua vilivyo kama ambavyo ilivyo, na kama ulikuwa umeona ile kampeni ya Twenzetu basi kileleni, ndo hiyo imezaa yote haya. Mambo yanaenda ndivyo sivyo huko katika Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia kwa Waziri Dr. Hamisi Kigwangalla. Diamond kupitia kwa Babu Tale, ndo hivyo wenyewe wamefunguka yao, na mimi nikaona kama sio vibaya kukusogezea hapa hapa. Cha msingi na cha muhimu, hebu nawe acha maoni yako kwa kile ambacho umekisikia na unachohisi ni sahihi. Mimi naitwa Rehema Kavishe, cheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook at Ray Kavishe, na utakuwa umetisha kinoma noma. Mpaka wakati mwingine nikwambie tu kwa heri kwa sasa.